Akitoa taarifa ya ujio wa madaktari hao, mganga mfawidhi wa hospitali ya mji wa Mafinga Dr. Victor Msafiri anasema timu ya madaktari hao sita itafanya kazi kwa muda wa siku 5 na kuainisha aina ya madaktari waliopo.
Kwanza, daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na ukunga, daktari bingwa wa watoto yani pediatrician, daktari bingwa wa magonjwa ya ndani physician, daktari bingwa wa kinywa na meno ENT, daktari bingwa wa upasuaji surgeon na daktari bingwa wa magonjwa ya usikizi anesthesiologist. Tutakuwa nao ndani ya hospitali ya mji wa Mafinga kwa muda wa siku 5.
Aidha, ameeleza gharama zitakazotolewa kwa wagonjwa watakaopatiwa huduma na kutoa wito kwa jamii kuchangamkia fursa ya ujio wa madaktari hao ili waweze kupatiwa huduma kwa gharama nafuu.
Gharama za matibabu kwa wagonjwa ni shilingi 10,000 kuwaweza kuona madaktari bingwa, lakini huduma zingine zitaendelea kama kawaida kama ambavyo zimekuwa zikitolewa siku zote ndani ya hospitali ya mji wa Mafinga.
Daktari bingwa wa magonjwa ya akina mama kutoka hospitali ya taifa Muhimbili Mloganzila, Dr. David Mazengo anasema timu hiyo imejiandaa kikamilifu kutoa huduma kwa wananchi, hivyo wananchi wafike ili wapatiwe matibabu.
Nimefika hapa leo Mafinga, nimeona mwitikio mkubwa sana wa wananchi, tumeona wagonjwa wengi wa kutosha na tumeweza kuwasaidia na wengi wameridhika, na wengine wataendelea kuja na wengine wamesema wanaenda kuambia wenzao.
Mtazamaji, tayari timu ya madaktari bingwa wa programu ya Rais Samia wameanza kutoa huduma kwa wananchi wa Mafinga wilayani Mufindi, ambapo mwitikio wake ni mkubwa. Hospitali hii imejipanga kuhakikisha wagonjwa wote wanapatiwa huduma kama ilivyopangwa. Nikiripotia runinga ya TVE kutoka katika hospitali ya mji huu wa Mafinga, mimi ni Shalom Robert.